Hiyo mambo ya kanisa, mimi sita support. Unajua sio makanisa zote zinatoshana. Ukiangalia kuna hizi makanisa kubwa kubwa na kuna hizi makanisa ndogo ndogo. Ukiniambia hati hizi makanisa zote ati wazinini mara moja, hiyo sioni kama itaingiana, itakuwa ni kuumiza hizi kanisa zingine, kwa sababu hizi kanisa kubwa zenyewe
Mada wameweka na
Wameweka vitu ngapi?
zimeshajiweza. Zimeshajiweza. Ukiangalia hao mapasta, mabishop, mafadha, sijui mareverend, hawa ni watu wanatembelea juu ya magari kama wanasiasa.
Nimesikia hiyo mada kweli. Wameweka kanisa na wameweka Mount Kenya.
Ile ya Sifuna
Ukiangalia kama hizi kanisa za kina Ng'ang'a, kina Bishop Lay kule Mombasa, ukiangalia kina Ezekiel, hizi ni makanisa ambayo zimeshajiweza kipesa, zinaingiza mamilioni ya pesa.
Pamoja hiyo ya Sifuna kusema eti IEBC review ya selection process, eti wao
Lakini ukiniambia kuna makanisa ndogo ndogo hapa Soweto, kuna makanisa za mabati, mapasta ambayo hawajiwezi, mapasta ambaye unapata makanisa iko chini ya mti, makanisa iko chini ya nini?
hawana integrity.
Ya nylon. Makanisa ambaye hizo ni huwezi niambia ati sasa watozwe kitu kimoja. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi naweza sema serikali afadhali itoze hizi makanisa kubwa kubwa ndio iweze kuwatoza hizi makanisa kubwa kubwa, lakini hizi kanisa ndogo ndogo wasiziguze.
Spika, niko na swali.
Hawa ni mapasta ambayo ni mapasta wanajituma, ni mapasta wanajaribu, hata wengine mpaka wanafungiwa manyumba. Unataka kuniambia mtu kama watu kama kina Ng'ang'a wanaweza fungiwa nyumba? Watu kama kina Ezekiel wanaweza fungiwa nyumba, kina Bishop Lai, wengine wako hata hapa tunawaona hawawezi. Lakini hizi kanisa ndogo hawa mapasta wanasuffer, they are suffering, wanasuffer hata kulipa manyumba, hata wengine wanapiga mguu hawana magari, na ukiangalia wako na magari. Kwa hivyo mimi na kitu mimi nasema serikali kama ni kuja kutoza hizi kanisa zingine, mtoze hizo kubwa, hizi ndogo msiziguse. Hizi ndogo mziache tu, mziache, maana hauwezi kuja kulinganisha makanisa madogo na makubwa. Hiyo ni ngumu, ni ngumu sana. Hauwezi linganisha tajiri na maskini. Tajiri alishatajirika na maskini ni maskini.
Mimi swali yangu nilikuwa namuuliza akisema kuna zingine zimetengenezewa sijui nyasi ama karatasi. Kuna mwenye aliambia huyo pastor aende kufungua kanisa, hawezi akatafuta kazi nyingine ya kufanya? Kuna mwenye amemforce afanye hiyo kazi.
Wacha nikwambie
Kama hawezani nayo si afunga arudi kwa bibi yake.
ndugu yangu, huduma vile inaanzanga ndani ya mtu, hata wewe you never know one day you'll become a pastor.
Siwezi.
Na huduma huwa inasumbua ndani ya mtu, unasikia? Huduma hiyo inasumbua ndani ya mtu, inaweza kukusumbua hata uanze kwenda kuanza kuhubiri pale kwa njia. Unaona? Hiyo ni huduma. Huduma hauwezi bishana na huduma ya Mungu, maana huyu ni mtu ameitwa na Mungu na huduma inaanzanga hivyo.
Kenya haina huduma.
Kwa hivyo mimi ukisema unalalamika, mimi naona hiyo unaenda kinyume.
Muulize Pastor Kanyari ako na huduma.
Kwa hivyo mimi nasema ushuru itolewe kwa makanisa kubwa, hizi kanisa ndogo zisitolewe ushuru, zisiguzwe.
Pastor Kanyari ako na huduma.
Tunasema msiguze makanisa madogo. Mheshimiwa Rais Ruto, kuwa kilio cha makanisa madogo, wachana na hii makanisa kubwa.
Tofautisha kanisa kubwa na
Hii makanisa kubwa wameshajiweza.
Kanisa yenye iko na building kubwa na watu wengi.
Ni makanisa wanaenda, hata tuliona mwingine alikufa na kansa, alitumia milioni ngapi?
Najua kanisa inaweza kuwa na hiyo building na wafuasi si ni kweli?
Ilikuwa how many million yenye alitumia? Sijui ilikuwa 45 million. Huyo watu kama hao ndo wanafaa wanatoza ushuru.
Kama unataka kutoza kanisa ushuru, toza zote.
Sio tunakuja kusema kanisa yenye sadaka ikitoka nyingi ni 1,000.
Wewe ukijua tu unataka kuanzisha kanisa,
Yeah, hapo.
Hata pesa ya kulipa tu, hata ya kulipa tu kanisa hakuna.
Must.
So kwa hivyo mimi about makanisa, kanisa kubwa ndo ziguzwe, kanisa ndogo zisiguzwe.
Pahali napakia kanisa sana.
Hiyo ndo kinaweza sema. Nikiingia kwa mada ingine, mimi ninafurahia sana. Na saa hii mimi naweza ita Ruto ni simba. Gachagua yeye ni paka. Unajua paka anakulanga mabakio chini ya meza. Sasa tumeshajua saa hii Gachagua ameingiza unaona hata umbwa unapatanga, unaona umbwa anabweka. Saa ile anaona mwizi na akimtisha tu hivi anaingiza mkia kwa miguu. Sasa saa hii tumeona Gachagua amekuja kujua kweli Mheshimiwa Rais Ruto anaheshimika. Na saa hii tunaona Gachagua amenyamaza, ni kama ile maji iko kwa mtungi imefungiwa ndani, haongei. Na hizo vinyangarika zake kina Kalonzo hawaongei, Martha Karua haongei, Jeremiah Kioni haongei, wote tumeshawafunga kwa mtungi. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto anaheshimika, na mimi niliona vile Ruto amekaribishwa, ungefikiri yeye ni mzaliwa kule mlima. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Ruto, big up, endelea hivyo, endelea hivyo, uko na roho ya Wakenya, na mimi ninakuheshimu Mheshimiwa Rais Ruto, na ndo nakuambia Gachagua, whether you like it or not, utakuwa home arrested, na tuna arrest mpaka mdomo yako. Tumeanza kuarrest mdomo yako, ndo tumearrest usiongee. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Watu wa mlima mumefanya jambo la maana la busara kumkaribisha Mheshimiwa Rais Ruto na mumempatia heshima yake. Sisi tunajua mtu kama Gachagua ndo alikuwa anaingiza watu wa mlima kwenye makaa ya moto, kwa sababu wakati unanilipisha nikikuja kwako, na wakati Mheshimiwa Rais Ruto atakuwa amerudi, atakumbuka walimlipisha. Na mimi nasema ni asante sana. Mimi nimefurahia sana nikiona Mheshimiwa Rais Ruto saa hii anazunguka mlima, amalize ziara ya mlima arudi. Tunajua hizi mapaka zitarudi nyuma sasa kwenda kudanganya watu. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hii ni jambo la maana la busara na la busara kabisa.
Alipush ile time ya demo wa Facebook.
Nimeona Mheshimiwa Ruto anasema vizuri sana. Yeye amekuwa na urafiki na watu wa mlima miaka 20.
Alikuwa anafanya entertainment. Hiyo ndio ilimsprint.
Mtu mmoja mwenye ana hekima, ana maono, ana mwelekeo, njia zake zote zimeharibika, anataka kutenganisha Mheshimiwa Ruto na watu wa mlima.
Aliswitch kwa Si anakuwa na platform mbili, hii yenye Shirako, hii yenye iko hii.
Hiyo haiwezekani.
Hiyo sasa ndo anafanyaga hizo zote.
Hata Ruto amesema haiwezekani.
Demo wa Facebook.
Huyu Gachagua mwenye anajiita the truthful man aliitisha Ruto bilioni 10 ya nini? Ya nini? Alikuwa anamuitisha ya nini?
That video ikaitwa Challenge.
Na anajiita yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ndo mtu corrupt mkubwa sana. Hata mimi nasema mtu kama Gachagua anafaa achukuliwe hatua iliyo kubwa zaidi na vinyangarika vyake ambaye sasa viko tu huku.
Alikuwa anachapa zile za nini, za demo wa Facebook.
Viko tu huku vinalambalamba vinalambalamba. Mheshimiwa Rais Ruto, tunakuambia wewe unarudi 2027 10 bila break, na mimi sina shaka yoyote, na mimi kura yangu nitakupatia, na hiyo shaka sina yote kwa moyo.
Hiyo ndo last nilimwacha alikuwa
Mheshimiwa Ruto, big up, 10 bila break. Thank you.
Wewe ni Mluhya si Mkikuyu.
Kugodha kugodha. Unaona hii mambo.